Ahlan wa sahlan, marhaba mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum popote pale ulipo, hujambo na karibu kwenye taarifa hizi za Darubini ya Channel 1, ikiwa ni siku ya 12 mwezi Machi mwaka 2025.
Na mtazamaji, tumepiga darubini katika kaunti zote 47, tumekuandalia taarifa tele. Lako mtazamaji ni kukaa mkao wa kula, tukupakulie taarifa hizo kwenye kipindi cha Darubini katika dakika 30 zijazo.
Mtazamaji, tumekuandalia taarifa chungu nzima kama alivyosema mwenzangu Gladys, na hivi sasa tumpishe atupe vidokezo.
Bei ya mafuta ya petroli yatarajiwa kuongezeka ikiwa halmashauri ya kudhibiti kawi itatekeleza mapendekezo ya ripoti ya utathmini. Kituo kingine bandia cha polisi chagunduliwa Kakamega.
Having agreed and executed this agreement, the union has made decision to call off the strike.
Na mgomo wa matabibu hatimaye wafikia kikomo kufuatia maafikiano baina yao na Wizara ya Afya.
Naam, karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Juma Balo, ukipenda niite AJB, na Lucy Maura ndio msaidizi wetu kwa upande wa lugha ya ishara.
Na mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai. Andamana nasi kuanzia sasa hadi mida ya saa 1:30 hivi.
Na mtazamaji, wapo unadhani kuwa suala la kuzinduliwa kwa kituo bandia cha polisi katika eneo la Kesses, kaunti ya Uasin Gishu ni jambo lisilo la kawaida, basi tafakari tena.
Na mtazamaji, katika kaunti ya Kakamega watu 6 akiwemo mwanamke mmoja wamekuwa wakiendeleza shughuli zao kwenye kituo cha bandia cha polisi huku wakitia mbaroni wakazi na kuwatoza faini na hata kuwapa chakula.
Lakini la kushangaza zaidi ni kwamba wanawake na wanaume walilazimishwa ama wanalazimishwa kukaa kwenye korokoro moja.
Ni kwenye nyumba hii ya hali duni katika mtaa wa Makaburini, kaunti ya Kakamega, ambako watu sita akiwemo mwanamke mmoja wanaojisingizia kuwa maafisa wa polisi wamekuwa wakiendesha shughuli kwenye kituo hiki bandia cha polisi.
Au vijana ni hatari sana, na yoyote ambaye angelitoa ile ripoti kuleta katika police station ama kuleta kwa assistant chief wangelimuua.
Kufika huko nikapata kuna wenzangu huko wanachapwa, pia mimi nikaingizwa huko na nikalala huko siku 3 kaa nachapwa.
Wahasiriwa wakiwa ni wanaume na wanawake walizuiliwa kwenye chumba kimoja kula na kulala, na amini usiamini, walitumia ndoo hii kujisaidia.
Kama imekukaza tu unaingia tu ndani ya hiyo. Sasa hutaki kujua hata mwanaume kama ako hapa ama mwanamke. Sasa utafanya aje?
Lakini sio hayo tu, washukiwa wanasemekana kuwatia mbaroni wakazi na kuwazuilia huku wakilazimika kutoa shilingi 300 ili kuachiliwa huru. Wale ambao hawana uwezo wa kulipa fedha hizo kama vile mwanamke huyu walidhulumiwa.
Na wakaanza kunipiga, wakaninyang'anya simu, pesa. Simu moja nikapata, ingine sijapata.
Hali hiyo ilifichuliwa na Isaac Ayumba ambaye ni naibu chifu wa eneo hilo, ambaye alisema wakazi wengi wamekuwa wahasiriwa.
Nilikuja tukashikana na wenzetu nyumba kumi, assistant chief, tukaenda tukafanya operation area hiyo, tukapata ni ukweli kuna watu wengi wamepigwa na kuwekwa katika seli yao ya bandia hiyo.
Washukiwa hao sasa wanazuiliwa na polisi huku uchunguzi ukiendelea. Maria Ambo nikiripotia Darubini Channel 1.
Na mtazamaji, tukiachana na vituo bandia vya polisi, hicho kikiwa ni kituo cha pili. Kwingineko ni kwamba serikali imeweka mikakati ya kukabiliana na vitisho vya usalama wa ndani na nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na kukabiliana na ugaidi na magenge ya uhalifu.
Katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Daktari Raymond Omolo amesema huduma ya kitaifa ya polisi inajitahidi kuhakikisha mipaka ya Kenya iko salama.
Na mtazamaji, kadhalika Omolo amesema kwamba serikali haitorudi nyuma katika vita dhidi ya mizozo ya kikabila, wizi wa mifugo na uvamizi katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Will agree with me that what the police have been able to do over the years or over the last 1 to 2 years has been quite commendable. And in The few instances where there would be or there have been excesses, those have effectively been dealt with or are under active investigation. At the end of the day, this country belongs to all of us, and each of us has a role to play. The security sector or the security actors have a bigger responsibility because the Constitution demands so of them. But as we do that, then the rest of the country needs to work with us.
Na chama cha matabibu nchini kimefutilia mbali mgomo wake kufuatia mashauriano na Wizara ya Afya.
Matabibu hao waliogoma tarehe 18 mwezi Februari mwaka huu wakishinikiza kutekelezwa kwa mfumo wa kurejea kazini wa mwaka 2024, kuajiriwa kwa wanagenzi na kuajiriwa kwa matabibu wa mpango wa afya kwa wote kwa masharti ya kudumu.
Akizungumza wakati wa kutiwa saini kwa makubaliano ya kurejea kazini katika afisi za Wizara ya Afya, Waziri wa Afya Deborah Barasa alikiri azma ya serikali ya kushughulikia masuala makuu yaliyoibuliwa na matabibu.
So we have agreed that with the Social Health Authority that the facilities will be empaneled and contracted, and we as the practitioners will be given our pre-authorization rights following empanelment, which is supposed to happen immediately.
Having agreed and executed this agreement, the union has made decision to call off the strike, and our members are advised to resume duty immediately.
My ministry remains open to ensuring that the needs of both healthcare workers and the public are met and or addressed in a timely manner. I reaffirm my commitment to the public to ensure that quality, affordable and accessible healthcare services reach all individuals in line with the government's pledge to leave no one behind.
Na mtazamaji, tusalie katika masuala ya afya ambapo Kenya inahitaji shilingi bilioni 30.9 kila mwaka kuziba pengo la ufadhili wa mipango mbalimbali ya afya kufuatia hatua ya serikali ya Marekani ya kusitisha ufadhili wa miradi hiyo.
Mpango wa kukabiliana na virusi vya HIV pekee unahitaji shilingi bilioni 5.24 katika kipindi cha matumizi ya pesa za serikali cha mwaka 2024-2025 ili kushughulikia vifaa na pia malipo ya zaidi ya wahudumu 1000 wa afya wanaohakikisha kwamba huduma hizo zinaendelea ipasavyo.
Hatua ya serikali ya Marekani ya kusitisha ufadhili zimeendelea kuhisiwa humu nchini, hasa katika kukabiliana na virusi vya HIV, ambapo wahudumu 41,547 wameathirika. Kati ya hao 11,059 ni wahudumu wa afya wanaoshughulikia waathiriwa wa virusi hivyo ambao sasa wanahitaji shilingi bilioni 3.9 katika kipindi cha sasa cha matumizi ya pesa za serikali. Kulingana na wadau wa sekta ya afya na magavana waliokusanyika katika kaunti ya Nairobi kujadiliana kuhusu hatua zitakazochukuliwa, Kenya inahitaji kuimarisha ufadhili wa humu nchini na suluhu zake ili kuhakikisha utoaji huduma bora kwa zaidi ya watu milioni 1.4 walio na virusi vya HIV.
We have roads, we have other things, and we have health. We must say, what is it we are going to give priority?
Where is it that they can cut from, whether it's other sector health programs or whether it is in other programs like infrastructure, to bridge the gap so that we can say that we will be able to continue with providing drugs.
I am persuaded that this could be one of the best things that ever happened to us as a country. Because for how long were we expecting other countries, other taxpayers to continue supporting very essential layer of health services?
We are engaging with other bilateral donors to anticipate and mitigate potential funding gaps. We have anticipated this shift. Following Kenya's reclassification from a low-income to a low-middle-income country, donors signaled an exit by 2030.
Hata hivyo, ubishi ulizuka kwenye kikao hicho huku magavana wakishinikiza kufahamishwa ni kwa nini waziri wa fedha John Mbadi hakufika kuwasilisha majibu kuhusiana na mpango unaopendekezwa ufadhili.
My role here will be to go back and advise my cabinet secretary on the discussions that have and the deliberations that have taken place.
Honestly, for the National Treasury not to turn up Even send their permanent secretary or somebody who can. That's why I said, you must be able to give us an answer. For you just to come here and tell us you are going to take note, honestly.
Treasury has sent somebody who has no brief, who has no instructions. We have come here, we have sat for 3 hours. We have left our counties, it's raining, we should be distributing fertilizer and seed. We are here and you are giving us stories about notes.
If you look at this table, there are more than 9 flags that were flying today coming to this meeting. Then you have seen the kind of response we have gotten. I think that is not going to be allowed.
Nancy Okware, Darubini.
Naam, mtazamaji, kufikia hapo ni wakati wetu wa kupata pumziko fupi, tunakuomba usiende mbali.
Na mtazamaji, tutakuwa tunarejea baada ya sekunde za kuhesabu. Usiondoke.
The two sessions, China's annual political season, brings together the country's lawmakers and political advisors to chart the way forward for the nation.
It captures global attention as geopolitical and economic tensions rise.
So what impact will this have on Africa?
We take an in-depth look at China's two session and explore what lies ahead for Africa.
Join us for a special program on CGTN and the Kenya Broadcasting Corporation.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini ya Channel 1.
Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba mtoto wa miaka 2.5 anaendelea kupigania maisha yake katika hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Homa Bay.
Maafisa wa usalama wanasema kuwa mtoto huyo alishambuliwa na babake baada ya mzozo wa kinyumbani na mamake mtoto huyo.
Huku mtoto huyo akiendelea kupata matibabu, wito wa upatikanaji haki ulitolewa, wanaharakati wa haki za watoto wakilaani vikali kitendo hicho.
Hayo yanajiri huku msichana wa miaka 10 akisalia hospitalini kwa kushambuliwa na wanafunzi wenzake.
Ana umri wa miaka 2.5, umri mdogo sana kuelewa ni kwa nini aliyekusudiwa kumlinda aligeuka kuwa chanzo cha maumivu yake. Mtoto huyo ambaye anaendelea kupata nafuu katika hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Homa Bay amebeba makovu ya kushambuliwa na babake mzazi.
Baba yake ndio anafanyia, nitapata kama hii kuna mtoto na napata mtoto alipigwa mbaya. Sasa mimi nakimbia paka kwa polisi.
Maafisa wa usalama wamesema tukio hilo la kikatili lilitokana na mzozo wa kinyumbani kati ya baba na mamake ambaye ni mwanafunzi wa shule ya upili. Baada ya kusikia kilio cha mvulana huyo, majirani waliingilia kati, lakini juhudi zao zikaambulia patupu.
Polisi wana mtoto akiambia peleka mtoto Malindi hospitali. Sasa nataka kuanza siku hiyo nafuata mpaka saa hii mpaka Kajo Children wa chief.
Kwa sasa mtoto huyo yupo chini ya uangalizi wa madaktari.
We examined that child. The child is, the state is not, as at now, it's not that badly off, it's manageable state, but the boy has several septic wounds on the back. It's not clear whether it was because of a stroke or whatever he was doing, but it was a serious assault case to the child. Currently, the child is in the hands of the surgeons there, is being attended to and currently on medication. We hope the child will recover well.
Wanaharakati wa haki za watoto na viongozi kutoka eneo hilo wamelaani vikali kitendo hicho, wakitaka haki kutekelezwa, huku wakitoa wito kwa jamii kupaza sauti kuhusu visa vya unyanyasaji wa watoto. Hayo yakijiri, mwathiriwa mwingine amelazwa hospitalini. Msichana wa miaka 10 amepooza baada ya kushambuliwa na wanafunzi wenzake. Kosa lake kutoa ripoti kwa walimu kuhusu wanafunzi waliopiga kelele darasani.
So when we received this child, she was actually paralyzed.
Both sides, both lower limbs could not, she couldn't walk, that is, and she's currently still bedridden, but right now she's showing some improvements in the ward.
Ben Chumba, Darubini.
Na kwingineko, mtazamaji, Rais William Ruto amesema kuwa ataongoza katika kuunganisha mirengo yote ya kisiasa, maeneo na jamii ili kuimarisha umoja humu nchini.
Mtazamaji, Rais Ruto alitetea mkataba baina ya vyama vya UDA na ODM akisema haukunuiwa kumnufaisha mtu binafsi ila kunufaisha ama kukabiliana na changamoto zinazokumba nchi hii.
Alizuru maeneo ya Dagoretti Kusini, Dagoretti Kaskazini na Westlands ambako alizindua miradi mbalimbali yakiwemo madarasa na kituo cha ubunifu wa kidijitali. Mwanahabari wetu Jiverson Maina anatuarifu zaidi.
Si mnajua sisi wote tulipiga kura upande hii na upande ile na upande mwingine. Lakini mimi niwaulize watu wa hapa Dagoretti, Mungu alifanya makosa akatuweka Kenya hii? Si Mungu anajua ni kwa sababu gani jamii zote ziko Kenya hii na watu wote wa Kenya watatoshea Kenya hii? Ndio mimi nimeamua kama kiongozi wa nchi hii, nimesema ya kwamba Mungu alifanya vizuri na anajua ni kwa sababu gani hawa Wakenya wote wa jamii zote wa dini zote wa kutoka sehemu zote wako Kenya hii, na ni jukumu langu kama kiongozi wa taifa niunganishe Wakenya wote na viongozi wote ili sisi zote tuungane, tufanye kazi kwa pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe mambo ya dini, tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, ndio Kenya isimame, twende mbele pamoja. Watu wa Kawangware na Dagoretti, jameni, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mkubali tushirikiane? Mnakubali tuungane?
Kazi ya Climate Works ambaye sasa iko na watu ama vijana 22,000. Sasa tunaongeza wengine 18,000 iwe 40,000.
Na mtazamaji, hii ikiwa ni wiki ya ziara ya rais katika kaunti ya Nairobi, akiendelea kuzuru maeneo tofauti tofauti na kuzindua miradi, sio balo.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni kiongozi wa taifa akiwa katika shughuli zake za kuhakikisha kwamba taifa linasonga mbele na anadumisha umoja kama anavyosema yeye mwenyewe.
Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba wadau katika sekta ya afya ya uzazi wametoa wito wa juhudi za pamoja katika sekta ya kibinafsi na ya umma ili kuimarisha upatikanaji wa huduma za upangaji uzazi kwa wasichana na wanawake kote nchini.
Wakiongozwa na afisa mkuu wa shirika la afya la InSupply Yasmin Chandani, wadau hao walizungumzia mabadiliko katika mfumo wa ufadhili kuwa sababu kuu zinazozuia upatikanaji wa huduma bora za afya ya uzazi.
Wadau hao waliyasema hayo wakati wa warsha kuhusiana na upangaji uzazi iliyoandaliwa katika kaunti ya Nairobi, na wakasema kwamba kujumuishwa kwa wadau wa kibinafsi wakiwemo wataalam wa dawa za maeneo mbalimbali kutaimarisha masuala ya uhamasisho.
If pharmacies can become quality providers of family planning and reproductive health and even self-care, women, we've already demonstrated women need that, they seek that. And this will help us decongest public sector and make space for women who can afford to pay and are willing to pay and who are seeking not, they're not interested so much in the free product, they're interested in a quality service. They care about privacy, they care about an informed provider who can tell them everything they need to know when they have questions about their reproductive health, and they care about confidentiality and convenience.
This is important for us to create awareness across the ecosystem with different partners to also recognize that pharmacists can now play a bigger role in terms of family planning. But beyond that, it's also to reach the clients so that they know that they have more options and they can access family planning methods, contraceptives, at the channel of their choice, but also they can also access family planning at an administration that they prefer.
Na mtazamaji, wanahabari wamehimizwa kuzingatia ubora na kujumuisha ubunifu ikiwa wanataka kukidhi maslahi yanayobadilika ya watazamaji wao.
Huu ulikuwa ni wito wa aliyekuwa kaimu meneja msaidizi wa vipindi katika shirika la utangazaji la humu nchini KBC Peter Karoki alipokuwa akiwaaga wenzake baada ya miaka 37 ya kutayarisha vipindi katika shirika hili.
Karoki alisema kuwa televisheni sio tu kuhusu skrini na ukadiriaji, lakini ni kuhusu huduma kwa watu.
Katika hafla iliyosheheni mbwembwe iliyofanyika katika shirika la utangazaji humu nchini KBC, kaimu meneja msaidizi wa vipindi vya runinga aliyekamilisha muda wake wa kuhudumu Peter Karoki aliangazia safari yake ya miaka 37 katika kituo hicho cha utangazaji cha taifa.
It's been a lifetime, and needless to say, there have been tough moments, tough, tough moments. And for a long time, it looked like life would be only those tough moments. There have been great moments also. And Anne Muthoni has been with me through half of the documentaries I have done, especially for clients. And every time I had Anne shooting with me, I was very, very, very optimistic, very, very hopeful.
Karoki alisisitiza haja ya kuzingatia mifumo ya kisasa, ubunifu na kujitolea kutayarisha vipindi vinavyowavutia watazamaji.
Get those correct, graphics right. Let's get those spellings right. Please never allow yourself to get someone's name wrong.
Wafanyakazi wenzake wa zamani walimsifu kuwa mshauri na mfanyikazi mwenye kujitolea.
When people hold such a function because of you, it shows the friendship you've created along the way, the impact you've had in their lives.
Wacha kuambiwa ati kuna kazi ingine huko, enda urelax.
There are so many stories that you can take away from KBC, but the most important stories or memories are the joyful ones, where you shared with colleagues, you did outstanding projects in terms of productions, in terms of policy.
Thank you for your mentorship, for your encouragement, and above all, for your positive attitude.
Familia yake ilimsherekea kama mwanamume aliyewajibika, aliyeweza kusawazisha kazi na familia.
I started sharing my dad when I was very young. Nakumbuka tukiwa ushago, yeye alikuwa Nairobi, and we would wait on Friday.
Never gotten to a point where we felt like he's abandoned us. We never even felt the distance because every single Friday he'd be home.
Hekima iliyotolewa wakati wa kustaafu kwake ilikuwa ya manufaa na ya kuchekesha.
For the young people, don't start looking for those things when you retire. Start early, so that when time comes like has come today, you just transition.
Nyinyi mmezoea kukula mshahara miaka miaka nenda huko nje, sisi hata tuna wasiwasi, hatunaga wasiwasi wowote.
Doreen Arange, Darubini.
Naam, Balo, nimetazama taarifa hiyo na baadhi ya wasemaji hapo ni kana kwamba wamenitoa maneno mdomoni.
Naam.
Manake nafikiri nimefurahikia kuhusiana na swala ambavyo wafanyikazi wa shirika la KBC wamekuja kwa wingi kumshabikia Karoki kuhusiana, inaendelea kuonyesha masala ya mahusiano mema katika mahala pako pa kazi.
Naam, bila shaka. Na kama vile vile alivyosema katika mmoja wa wazungumzaji, sikumbuki ni nani, kwamba ukiona watu wamejitokeza wengi hivi kuja kukuaga, ina maana kwamba ulikuwa mtu mzuri na ulikuwa unavutia wengi.
Naam.
Na kufanya kazi miaka 37, wengine wetu hata tulikuwa tujazaliwa hapo.
Naam, hata nimeshangaa, lakini hata hivyo kuna mengi ya kujivunia.
La muhimu, natumai umeniwekea keki yangu, maana ilikuwa nimefunga.
Nimekuwekea. Basi mtazamaji, hapo ulipo chunga na uchungane sana wakati ambapo utakapokuwa unastaafu, basi usistaafu na kuondoka peke yako, ushabikiwe vivyo hivyo. Mtazamaji, kwingineko ni kwamba baada ya mafuriko kusababisha uharibifu katika shule ya msingi ya Mathare katika kaunti ya Nairobi mwezi Aprili mwaka 2024, wanafunzi wa shule hiyo jana walipokea msaada wa vitabu 980 vya gredi ya 4 na dawati 10 kutoka kwa shirika lisilo la kiserikali la kimataifa.
Na shirika hilo ni la We Love You. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Boniface Matindi alitaja msaada huo kuwa afueni kwa wanafunzi ambao wengi wao wanatoka katika familia zisizojiweza.
Painted 27 classrooms in and out of this school, and also replaced the mabati of the classrooms that was leaking, and also donated 10 desks and also 980 textbooks for the grade 4.
Now we have books. We lost all our books in grade 4 and 5, but now the learners can be able to learn after getting all these books. We are very grateful and happy. And as you know, we are in a marginalized area. This means the learners will come out in future. Like Mandela said, one day the poor will dine the king after learning, after getting education. They'll be able to get that one.
Na kwenye biashara, huenda bei ya mafuta ya petroli ikaongezeka iwapo halmashauri ya kudhibiti kawi humu nchini itaanza kutekeleza mapendekezo ya ripoti ya pili ya utafiti kuhusu bei ya bidhaa hizo humu nchini.
Iwapo yatatekelezwa, bei ya petroli itaongezeka kwa shilingi 7 na senti 80, ile ya diseli kwa shilingi 7 na senti 75, huku lita moja ya mafuta ya taa ikiuzwa kwa shilingi 7 na senti 77.
Na mkurugenzi mkuu wa halmashauri hiyo Daniel Kiptoo amesema hatua hiyo inalenga kuhakikisha wauzaji bidhaa hizo watapata ama wanapata faida huku wakiendelea kuwekeza kwenye muundombinu na huduma bora.
Kama sehemu ya majukumu yake, halmashauri ya udhibiti sekta ya kawi imekuwa ikifanya utafiti kuhusu vichochezi vinavyoathiri bei ya mafuta ya petroli na utendakazi bora katika sekta hiyo. Utafiti wa kwanza ulifanywa mwaka 2018 na kusababisha mabadiliko makubwa katika sekta hiyo, ikiwemo kulainishwa kwa huduma za mabomba na kuweka mikakati mwafaka ya ufadhili. Hata hivyo, kufuatia mabadiliko ya kanuni za kudhibiti sekta hiyo, halmashauri hiyo mnamo mwaka 2023 iliwajukumisha washauri kufanya uthamini mwingine na kutoa mapendekezo kuhusu mabadiliko ya bei ya bidhaa hizo. Mabadiliko katika sekta hiyo yamekadiria hali zinazoathiri bei ya bidhaa za petroli, ikiwemo gharama ya uagizaji mbali na kudhamini gharama ya usafirishaji kwa mabomba na matrela na ushuru wa uhifadhi. Ripoti hiyo inapendekeza ongezeko la bei ya petroli kwa shilingi 7 na senti 80, dizeli kwa shilingi 7 na senti 75 na mafuta ya taa kwa shilingi 7 na senti 67.
A truck that is going to Mandera, for example, from Nairobi or from Nanyuki, it will still consume fuel to Mandera and come back. And again also pay the driver the charges that they do pay. Because stakeholders have to be listened to. We spend a lot of time with the Transporters Association, and we verified information that they submitted to us, and that's how we adjusted our number.
Tomorrow the question will be, where was the regulator when this business is shutting down or moving to other jurisdictions? And again, it will be you, the fourth estate, saying, well, oh, the business environment in Kenya is not very good. Businesses are closing, businesses are moving to other countries. It's because we have not been able to strike the right balance of balancing interests of investors and consumers.
Halmashauri hiyo inasema mapendekezo hayo yatatekelezwa na awamu ili kupunguza athari kwa wateja. Trevor Ngendo, Darubini.
Rabale, back post chance, goal! Cote d'Ivoire are back in the game!
The FIFA World Cup 2026 Africa Qualifiers match schedule is up for match day 5. In Group F, the Gambia will host Harambee Stars on Thursday, the 20th of March from 10 p.m.
Shown, and which may show here. And yes, the breakthrough's there for Kenya.
Catch the action live from Alassane Ouattara Stadium in Abidjan, Ivory Coast, live and exclusive KBC Channel 1, your true sports partner.
Na mtazamaji, ni wakati wa kudundandunda kuelekea viwanjani. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu na ngwananga taarifa kwamba kocha mpya wa Harambee Stars Benni McCarthy amekitaja kikosi cha wachezaji 49 kuanza maandalizi ya mechi za kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya Gambia na Gabon juma lijalo. Mechi hizo mbili zitaonyeshwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1. Tazama.
Kikosi hicho kinawashirikisha wachezaji wa kulipwa na nyumbani ambao wameripoti kambini leo. Michael Olunga ambaye ni mfungaji bora wa Al Duhail ataongoza safu ya mashambulizi ambayo pia inawashirikisha Masud Juma wa Esteghlal FC, Jonah Ayunga wa St Mirren, Jonah Avire wa Port Suez, Alvin Mangeni wa Kenya Police na Boniface Muchiri wa Ulinzi Stars. Kiungo mwenye makazi yake nchini Australia William Lenkupae ameitwa kwa mara ya kwanza kujiunga na Chris Etambo wa Tusker FC, Austin Odhiambo wa Gor Mahia, Duke Abuya wa Yanga FC, Eric Johana wa UTA Arad, Richard Odada wa Dundee United, Timothy Ouma wa Slavia Praha na Anthony Akumu. Chipukizi Kelly Madada na Andres Odhiambo pia wamejumuishwa kwenye kikosi hicho sawa na walinda lango Brian Bwire wa Polokwane, Brian Opondo wa Tusker FC, Ian Otieno wa Richards Bay na Faruk Shikalo wa Bandari FC. Safu ya ulinzi itakuwa na Brian Mandela wa Stellenbosch, Daniel Anyembe wa Viborg, Joseph Akumu wa Stade Reims, Lewis Esambe wa AFC Leopards na Collins Sichenje. Harambee Stars itachuana na Gambia Alhamisi ijayo uwanjani Alassane Ouattara nchini Cote d'Ivoire kuanzia saa 4 usiku, kisha imenyane na Gabon siku tatu baadaye uwanjani Nyayo. Ni juma ambalo lina ratiba ya michuano ya kimataifa huku Junior Starlets ikifanya maandalizi ya mwisho mwisho kabla ya mchuano wao wa kufuzu kwa kombe la dunia kwa wasichana wasiozidi umri wa miaka 17 mkondo wa pili dhidi ya Uganda. Starlets ilishinda mkondo wa kwanza mabao 2-0 jijini Kampala, na mechi hiyo ya mkondo wa pili inatarajiwa kuanza saa 9 kamili uwanjani Nyayo.
Kwingineko, madereva wa kike wana sababu ya kutabasamu kabla ya kushiriki katika mashindano ya mbio za magari ya Safari Rally baada ya serikali kutangaza kuwa itawadhamini katika mashindano ya mwaka huu yatakayofanyika baina ya Machi tarehe 20 hadi 23 mjini Naivasha. Madereva hao wanne wanajumuisha Pauline Sheghu, Caroline Gatimu na mwanawe Tinish Gatimu, Jennifer Malik na Lisa Christophersen. Waziri wa michezo Salim Mvurya akitangaza udhamini huo alitoa changamoto kwa madereva hao kujimudu na kuandikisha matokeo mazuri, huku akiongeza kuwa hatua hiyo ni mojawapo ya njia ya serikali, na alisema kuwa itawawezesha kupiga jeki mchezo katika kitengo hicho cha wanawake, hasa wale wanaoshiriki katika michezo hiyo. Wakati huo Pauline Sheghu na dereva mwenza Linet Ayuko wamepokea ufadhili wa shilingi 500,000 kutoka kwa kampuni ya Kengen. Pauline atakayeshiriki katika kitengo cha ARC anaangazia kumaliza mashindano hayo katika miongoni mwa madereva watatu wa mwanzo. Pauline ni miongoni mwa madereva 50 watakaoshiriki katika mashindano mwaka huu ya Safari Rally, wakiwemo madereva 10 wa kitengo cha P1 na 16 watakaoshiriki katika kitengo cha Drivers WRC2.
Take this opportunity to thank them for the bold step, but also to continue with His Excellency the President's vision of empowering women in Kenya. We will support them so that they become role models for motorsports in our country. And as you can see and you know, motorsport is not very easy.
Thing is championing diversity and inclusion in motorsport. And here KenGen is breaking barriers in motorsport by sponsoring Pauline Sheghu with Kenya shillings 500,000, supporting her as she competes in a traditionally male-dominated sport. Launching gender diversity initiatives, including Pink Energy and Blue Energy, to empower women and young professionals in clean energy and sports.
Gari tupie jicho voliboli. Timu ya taifa ya voliboli ya wanawake Malkia Strikers itachuana na Poland, Ujerumani na Vietnam kwenye kundi G la mashindano ya dunia mwaka huu yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 22 mwezi Agosti hadi tarehe 7 mwezi Septemba nchini Thailand. Draw ya mashindano hayo ya timu 32 iliandaliwa jijini Bangkok.
Uteuzi wa wachezaji watakaojumuishwa kwenye timu ya taifa ya Malkia Strikers itakayoshiriki kwenye mashindano ya dunia ulianza mwezi huu, miezi 5 kabla ya mashindano yenyewe kuandaliwa nchini Thailand. Uteuzi huo utawashirikisha wachezaji chipukizi na wale wenye uzoefu na utakamilishwa miezi 2 kabla ya kuanza kwa mashindano hayo ya dunia. Malkia Strikers imetengwa kundini G pamoja na Poland, Ujerumani na Vietnam. Timu zingine za bara Afrika zitakazoshiriki kwenye mashindano hayo, Misri na Cameroon, zimetengwa kundini A na H mtawalia. Misri itachuana na wenyeji Thailand, Uholanzi na Uswidi kundini A, nayo Cameroon imenyana na Japan, Serbia na Ukraine kundini H. Wakati huo huo, mechi za voliboli za kuwania kombe la Kenya zitarejelewa kesho hadi tarehe 16 mwezi huu katika ukumbi wa Kasarani. Kutakuwa na mchuano mmoja wa kinadada baina ya Kenya Prisons na Postbank ambao utafungua ratiba ya michuano hiyo kesho kabla ya mechi 4 za wanaume. GSU itacheza dhidi ya LPK, Kenya Army itapambana na KPA, Chema itachuana na Trailblazers, nayo Kapu ifunge ratiba ya kesho dhidi ya Kenya Prisons.
Ni hayo tu kwenye habari za spoti. AJB pamoja na GM, kazi kwenu.
Naam, shukran sana Kipnusu kwa taarifa hizo. Na mtazamaji, kufikia hapo sisi pia tuna la ziada. Mungu akipenda inshallah tukutane hapo kesho. Naitwa Ahmed Mabalo, ukipenda niite AJB. Lucy Maura amekuwa msaidizi wetu kwa upande wa lugha ishara. Assalamu alaikum.
Na mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai na kutakia usiku mwema.